Ni msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ukiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kwimba Johari Samizi ukielekea shule ya sekondari ya Wala kukagua na kupokea madarasa. Mara Mhandisi Gabriel anasimamisha gari lake anapofika katika eneo ambalo daraja linajengwa. Ni daraja la Wala ambalo linajengwa na TARURA wilayani Kwimba.
Engineer, una ABC ya madaraja?
Ile nilikuja pindi nakagua madarasa kakuta wamelaza tu nondo, walikuwa homework ndo wanaanza kufunga, ila ilikuwa hamna mtu site. Kipindi nimekuja walikuwa hamna mtu site.
Kitu gani unakiona hapa technically ambacho unakiona?
Kitu nachokiona hapa, tuliwashauri kwanza waanze kufanya backfill ya kifusi huku.
Hii structure ya ujenzi na stability unaonaje?
Ina stability. Mawe yana stability.
Unajua hizi bond hizi, umeelewa, ni tofauti. Hebu niambie engineer, nataka nipime uwezo wenu hapo. Umeona nini?
Ni iko hivi kwa ufahamu wangu ambao unavyojua kwamba ukijenga tufaa, I mean ukijenga mawe na cement na ukijenga tofali mfano na cement, span ziko tofauti. Mawe yana tendency ya
Wacha spani,
Lakini mkuu wa mkoa anaonekana kutoridhishwa na majibu ya maswali anayouliza na anaamua kutoa majibu ya kitaalamu yeye mwenyewe na kueleza nini kilitakiwa kufanyika katika daraja hilo.
kuna kuweka nondo na kumix concrete casting, umeelewa? Unatoa kitu ambacho lifespan yake, umeelewa? Unaweka nondo, bimu zinaukwa, hii hapa L inakuwa ni ile beam permanent, ile upige uanguke, hakuna kitu tu, simple bond. Hii bridge ina vibrate harmonics, ina vibrate hapa 2 weeks.
Sasa mheshimiwa, hapo kikubwa ambacho kimefanyika hapa, TARURA nadhani kwa fungu walilopata wakaona watumie stone mason, na yenyewe ni imara, ila kwa sasa hivi kwa teknolojia muda ulivyoenda kwa sasa hivi sio, haiko usable sana, ni ya zamani yani.
Ndio, sio imara. Sikiliza, wewe si unajua harmonics?
Ndio
Vitu vikipita nini kinatokea?
ya vibration
Vibrations. Hii ni sehemu kubwa.
span ni ndefu.
Sehemu kubwa huku kwanza, hata kama ni kitu kidogo, umeelewa? Nafuu angeweka hapo katikati na kule, wakakasti zege lililo lenye heshima na nondo zenye heshima.
hata zile piles, unatengeneza piles, ukiintroduce piles at least inakuwa iko strong. Hapa piles ukiangalia hamna kitu.
Ndio na mimi nasema muongee wazi, nyinyi wataalamu. Mtaona tu. Nimeshtuka nikapita nikasema naangalia hivi. Tungeweka 1, 2, 3, 4 basi. Alafu hapo juu tukaweka nguvu kubwa ya nondo, kusuka slab ikiwa ni nzito, spacing, daraja likawa limetulia. Hii labda kama ni ya kupita ng'ombe na watu kidogo na vitu vingine vidogo vidogo. Au ni mimi nimekosea?
Uko sahihi.
Kwa sababu hata nyumba yako ukijenga yenye hivi, unaomba tetemeko lisitokee. Unaweka lenta huku chini, unaweka nondo huku ili nini tetemeko lisitokee. Lakini panapopita vifaa automatically magari yanapita, tayari kuna vibrations zinakuwa transmitted kule, haiwezi kupambana. Na ndio maana wanawekaga mazege mazito katikati. Kwa hiyo hata kama daraja lina swing kidogo, kuna spacing, lakini stability inakuwepo.
Baada ya maelezo hayo, anataka kujua gharama za daraja hilo. Mkuu wa wilaya Samizi anaamua kumpigia simu mhandisi wa TARURA.
Engineer, ongea na Mheshimiwa Rasi.
Halo, habari yako? Marhaba, wewe unaitwa nani? Okay, uko TARURA? TARURA Kwimba. Niko ile daraja ili mnalita la Walwa.
Sawa.
Wala.
Wala.
Daraja la Wala.
Ili daraja peke yake ni shilingi ngapi ambayo imetumika? Daraja peke yake hiki kipande
Likikamilika lina gharama kama 164.
164.
Likikamilika kwa nani zote.
Sawa. Kwa hiyo nitahitaji kupata mchanganuo basi wa hizo fedha na kazi inayofanyika hapa.
Ndio.
Hamkuweza kuweka option nyingine, mbona mmeweka option ya mawe?
Ndio ilikuwa gharama nafuu.
Gharama nafuu.
Ndio.
Lakini mbona na stability?
Stability iko sawa.
Ha?
Stability iko sawa.
Iko sawa?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Unajengea jiwe? Ili daraja ni refu sana ili, na tunaweka mawe, vipisi vya mawe, lakini madaraja ya kisasa wanajengea, wanaweka zege zito, wanaweka nondo, wanasuka chini mpaka juu, daraja linakuwa la kudumu. Hapa si yanapita magari mazito bana, na huku umeweka mawe chini kote huku.
Ni sawa, iko sawa.
Ya, nitaomba ripoti hiyo.
Sawa.
Tupate ripoti hapa kamili. Very strong technical report.
Mkuu wa mkoa anamalizia kwa kutoa maagizo na kupiga picha ambazo anasema anataka kushare na wahandisi wenzake.
Unaangalia kesho, ukitumia hela leo, angalia mbali mno. Tujenge hoja ya kupata hela sahihi pia. Mwenyekiti, umenielewa makamu mwenyekiti?
Na kweli labda kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama hili umeshagundua sasa tuwahi mapema, maana kuna daraja jingine ndani ya kata hili linajengwa.
Hii sio nyumba. Umenielewa? Hili ni daraja, sio nyumba.
No, sio nyumba.
Kwa hiyo watu wataalamu, hebu tufanye kazi ya pamoja.
Sawa sawa.
Ndio na mimi nawaambia ni mkurugenzi, muone haya, mpitie na nyinyi mzungumze, tujenge hoja. Ni shilingi ngapi tumepewa, tunatoa kitu cha kiwango gani, lifespan yake ni nini, au tunataka kila mwaka tubomoe?
Itakuwa kitu tunachofanya.
1, 2, 3 hiyo milioni 160 sio hela ndogo. Kwa nondo, zege, mchanga, mngepata best option. Ile tukiwa na mimi nitaongea na tushare na mainjinia wajua.
Johari Shani, Pembezoni TV.